The trial of controversial pastor Paul Mackenzie and his co-accused resumed at a Mombasa court, with two witnesses taking the stand. Among them was 47-year-old Stephen Mwiti, who gave an emotional testimony about losing his six children, blaming their disappearance on the radical teachings of the Good News International Church and holding Mackenzie responsible for his suffering. As Francis Mtalaki reports, the defense has filed an application seeking a review of the bail and bond terms for the suspects.
Yaani ikawa ni shida sababu hata hizo nguo kufua kwenyewe, hata nikiacha kwa kamba hizi hata ondoa.
When he took the stand before Mombasa Chief Magistrate Alex Ithuku, 47-year-old Stephen Mwiti fought back tears as he recounted how his wife and children vanished on August 20th, 2022.
Hiyo namba mimi ndio nilikuwa natumia, nilikuwa sina ID ndio nikatumia kitambulisho cha bibi yangu.
They were never to be seen again until today. To his shock, he came face to face with his wife in the courtroom, not as a long-lost loved one, but as a suspect in the Shakahola massacre.
Mara ya mwisho kuona hawa watoto wako ilikuwa ni lini?
Hiyo siku siwezi sahau, 2022 mwezi wa 8 tarehe 20. Hiyo siku siwezi sahau sababu kutoka hiyo siku sijaiona watoto wangu mpaka leo.
Uliweza kujua bibi yako ako Shakahola namna gani?
Sababu ya kutuma pasi na akasema weka kwa gari ya kwenda Shakahola.
Akakwambia?
Kwa sababu nilikuwa natuma pesa lakini nikakataa.
Alikwambia nini? Aha.
Nikasema sasa nikituma pesa sitajua mahali huko. Lakini nikituma pasi ataniambia kwa ile gari ambayo nitaweka.
Testifying against his wife, Bahati John, now a suspect, Mwiti told the court this was his first time seeing her
Yuko wa pili kutoka ile laini ya juu.
since August 2022, but their children were nowhere to be found. Heartbroken and seeking justice, he blamed Pastor Paul Mackenzie for his suffering and urged the government to regulate places of worship to prevent similar tragedies.
GNI ndio mwanzilishi wa hii shida zetu, ambapo mimi saa hii niko na miaka 47 na sina mtoto, sababu ya kuhubiri injili ya kupotosha watu. Ile kitu ilifanyika, mimi nilikuwa namuonya na nilikuwa namwambia, lakini hakutaka kunisikiza. Hata wakati aliokolewa nishangaa kwa nini amerudi, hana mtoto wangu hata mmoja. Safari ilikuwa ni ya kwenda mbinguni na yeye mwenyewe hakwenda.
Ulidanganya katika hii taarifa?
The defense team, led by lawyer Lawrence Obonyo, cast doubt on the witness's testimony, questioning whether he truly knew if his wife was still alive.
Hata bado ulikuwa na shauku, lakini hapa mbele ya koti unasema ulikuwa ushaambiwa. Ni ipi?
Mambo ya kuambiwa na kuona ni tofauti.
Kwa hivyo wewe bado ulikuwa unashuku.
Sasa hii ndio nimeamini,
Saa hii leo hii ndio umeamini yuko hai.
sababu nimemuona.
All this time hata wale watoto bado hauna uhakika, sababu hujawahi ona chochote chake kamilifu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Meanwhile, the defense team has filed an application seeking a review of bond and bail terms for the Shakahola massacre suspects. Mombasa Chief Magistrate Alex Ithuku is expected to rule on the matter later this week. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.